Yes.
Huku uteguzi wa kitendawili cha mauaji yake Tob Cohen ukizidi kusubiriwa, leo hafla ya kuweka wazi wosia aliyoandika bwenyenye huyo imefanyika na kuhudhuriwa tu na jamaa na marafiki wake wa karibu, wakiwemo dadake Cohen, Gabrielle Van Straten, na nduguye Cohen, Bernard Cohen, na rafikize wa karibu wakiongozwa na aliyekuwa mbunge wa Gatundu Kaskazini Patrick Muiruri.
And this is the will in its original form. You can see that it has the will, the seal. The seal has not been broken at all.
Huku wakili tajika Chege Kirundi akiongoza mawakili wengine kutoka kwa familia ya Cohen kufungua wosia huo.
This will has not been leaked to any person.
Japo yaliyomo ndani ya wosia huo hayakuwekwa wazi, wakili huyo akielezea kwa undani jinsi Tob alivyofika ofisini mwake na kuandika wosia.
I will read this will. And reading the will is private matter to the family of the deceased. So I will, or we will retreat after this address to you, and I will open it up to the members of the family.
Familia ya karibu wakiondoka kwenda kuweka wosia peupe. Waliporejea, Kirundi akasema jamaa za marehemu wameridhika.
The court has gagged information that pertains to our legal process. And it's good to respect the court, it's good to respect the courts, and that is our position.
Wakili wake Sarah Wairimu Philip Murgor akishikilia kuwa wataelekea mahakamani kupinga wosia hiyo, akisema mali ya Cohen likiwemo jumba la kifahari mtaani Kitisuru na biashara zote Sarah alichangia pakubwa. Haya yanajiri huku matumaini ya Sarah kuhudhuria mazishi ya marehemu mumewe Jumatatu mchana yakiyumbayumba kufikia sasa, baada ya mahakama kukosa kufanya kikao cha kutoa uamuzi. Cohen atazikwa katika makaburi ya Wayahudi katika mahala hapa ambapo alilipa akiwa hai na akapewa nambari ya 184 kwa shughuli hiyo. Lenox Sengre, K24 wikendi.